Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Inafanya vizuri sana. Ndio maana ukinikwambia kwa mfano nyimbo ya Yena, yani nilitoa hapa sasa hivi nimeacha kupromote kwa sababu ishakuwa kubwa sana. Na unapopromote sana utaenda utaiua. Albamu imetoa na imeitika sana. Kwa sababu mimi naachia videos tu. Nimeachia African Beauty, nilipotoa African Beauty imebutuka. Niko na siweke nyimbo nyingine watu wakanunua albamu. Harmonize akashirikisha kwenye Kwangwaru, nikaona imetoka Kwangwaru na ngoma kubwa, kwa nini niweke nyimbo nyingine? Nikasizi. Kuja nimetoa video ya Yena, imetoka tu na impact kubwa sana. Juzi Rayvanny alikuwa na perform Tanga, kana kwamba wanaimba watu na kupiga mabiti wao. Ina maana ni support kubwa na albamu inafanya vizuri. Na naenda kutoa video nyingine pia soon. Katika tasnia mbalimbali michezo ya kubaniana ipo. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nishaziface, nimekutana nazo hizo. Sio mimi tu, na kila sehemu ambayo walikuwa wakinifungia mimi na wafungia na wasanii wangu pia. Of course ilikuwa inaniumiza kwa sababu lengo langu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha nafanya kazi kwa bidii na kusaidia na vijana wenzangu wetu tufike mbali. Lakini kutokana na sababu za kila mtu, kila media na sababu zake ambazo mtu aliamua kufungia na huwezi kulaumu, basi wakafungia. Na obviously mimi ni mtu ambaye mtu asikifungia nyimbo zangu siwezi kuona nenda kuongea chochote, na kazi zangu tu kimya, nafanya tu kazi. Kama Mwenyezi Mungu atusaidie na Mwenyezi Mungu atusaidie, tumemwona Wasafi TV. Tuko na ndoto Wasafi TV muda mrefu sana sana, lakini kila kitu kinaenda taratibu na hatua. Kufuatilia huku na kule, kukutana na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao pia kuongezea nguvu, kwa sababu hakuna jambo unaweza kulifanya mtu peke yako. Timu, ukiona kitu kinaenda kuna watu kibao wako nyuma ambao wanafanikisha. Kukutana na watu wenye roho safi, kufanya hivyo, kuungana na kufanya, tunashukuru sana na inaenda vizuri, na mimi siwezi kulaumu media yote ambayo pengine haipigi kazi zangu. Kuna media nyingine mimi nikikutajia haipigi kazi zangu wewe huwezi kuamini, hamna mtu anajua. Ila mimi kuna media karibuni 4 haipigi nyimbo zangu na media za wasanii wangu wote. Na sisi hatukuweka tatizo kwa sababu huwezi kulaumu, ni media za watu. Sheria na hutaki kugombana nazo kwa sababu mwisho wa siku wana maamuzi yao. Sasa mimi nyumbani kwangu wewe nikiamua uingie na haki ya kukubalia kukukatalia. Kwa ukigombana nao utaonekana una discipline. So mimi na kazi zangu tu kimya, nafanya kazi kwa bidii. Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, kila nyimbo tukitoa zinafanya kazi, zinahit sana, zinapendwa. Na tunashukuru mashabiki kwa sababu tusingekuwa wao tusingekuwa hapa. Leo hii tumeanzisha chombo chetu kiuhalali, siongee kinafiki, ndio chombo kinatazamwa sana sasa hivi, vijana wote wanatazama. Kwa ni support ya kutoka kwa mashabiki na Mwenyezi Mungu atubariki, na sisi tunashukuru sana. Yeah.
Okay, asante sana. Inabidi tuweke agenda.
Sisi tunashukuru sana wale ambao waliamua media zao zisipige nyimbo zetu, kwa sababu wametugea hasira hii ambayo leo tulionayo na tuko hapa. Tunawaendelea kuwaomba waendelee kuzuia wafanyakazi wao wasipige nyimbo zetu. Hatutaki kuona wanapiga nyimbo zetu wala kutoa habari zetu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kutukataa. Dini inasema anayekukataa mkatae. Tumewakataa kwa kuwa wao walitukataa. Yeah.
Na chingine niongezee kwenye kuanzisha mwanzo, najua obvious kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwa wanaogopa, mtu anajua nikija kupiga drop pengine naweza nikabaniwa hapa sehemu nyingine yote, unajua. Lakini ikafika time kuona kama sini yetu ni thabiti. Sisi hatujaanzisha Wasafi Media kwa sababu ya kushindana na chombo chochote au kuwa chombo chochote. Kila chombo kina nafasi yake na kitaendelea kuwepo. Alianza ameanza tu. So sisi tuna mtazamo wetu tofauti, tuna nafasi yetu tofauti, na nafasi yetu ndogo tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu anaifanya na kuwa kubwa, na ndio maana sasa hivi ukienda kila nyumba Wasafi TV, na hapa naamini kila mtu ana Wasafi TV nyumbani. Kwa hiyo wakaona kama nia yetu thabiti, hatuko katika nia ya kugombana chombo chochote, hatuko katika nia ya kuonesha si bora kuliko watu wote, ila sisi tunaonesha tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kidogo chetu hicho hicho, ila watu wanakipokea. Na sasa hivi wasanii wengi wanajitoa, wanakuja wanafanya matangazo yao, mtaona matangazo watu wengi wanaenda, wana support, wanaleta kazi zao, na sisi tunapiga, na watu wasiogope. Mtu atakuwa na kazi yake, leta supportiwe, na watu wanatoa zao, watu wana zinatangazwa sasa hivi pia. Wasanii sasa hivi wamekuwa na toa zao, na naamini kupitia Wasafi Media, Wasafi TV, kuna watu wengi, wasanii wengi nyimbo zao zimeanza kufunguliwa kwenye media mbalimbali. Wasanii wengi wameanza kupewa nafasi kubwa kwenye media mbalimbali. Walikuwa wapewi, tuongee kweli. Ila baada ya Wasafi Media sasa vyombo vinawakumbatia wasanii tofauti tofauti. Hiyo sisi ndio furaha yetu. Furaha yetu kila mtu apate, Naniliu, unamuona kama hii wiki namuona sana kakaangu Dubai sana kwenye media namuona, lakini nimeamini habari yake ya kwanza ilitokea Wasafi TV. Watu katikati walikuwa wanasema Dubai yupo, Dubai yupo, sasa hivi tunamsikia yuko fresh na pengine soon ataachia nyimbo yake.
Okay, asante sana. Lakini pia jamani.
Hatukulei, hatukukuzi katika mazingira ya matatizo na watu, tunakuza katika mazingira ya kuwa na roho safi na watu. Kama ameomba kwa msapoti, kafanya surprise sawa. Kaambia sawa, lakini kamwambia Davido ningependa usitangaze popote. Na hata kabla hapo pia Davido mwenyewe hakutegemea kama anakuja, nilikuwa naenda. Kwa sababu wakati tunakutana na jambo pia alisema, mimi najua Diamond kwa nini, kwa sababu kwa text pia kidogo nachelewa ku reply, kujibu, kwa sababu akasema niulize uongozi. Kaambia uongozi wangu, mimi najua kwa nini Diamond anachelewa kujibu message zangu, kwa sababu nasikia maswala kuwepo katika mambo ya vyombo vya habari. Lakini management yangu ikasema hamna, sisi watu wa hivyo. Davido mwenyewe nimemconfirmia muda wa saa 8 usiku. Na sio kuconfirm, Bostari aliniambia, nisiwe mnafiki. Kiacha Bostari pia Rayvanny nakumbuka kwa Tanga alinipigia simu akasema, nenda mwanangu. Kama bro nenda. Nikasema, akasema nenda. Davido mwenyewe paka ananitumia, ananiambia njoo mwanangu. Alikuwa anajua mimi siendi. Saa 8 afi Bostari kweli, aliniconvince kweli Bostari. Naona basi tena nimeenda nimeingia kwenye gari Bostari anajificha nyuma. Yeye mwenyewe hakutegemea. Nimefika pale Davido kafurahi kweli, alijua mimi siendi. Kwa hivyo basi nikaperform, namshukuru Mwenyezi Mungu ikaenda vizuri. Na shukuru watu wote pia walienda kumsupport Davido kwenye show yake. Na sio Tanzania tumeagizwa upendo na wajibu wangu kutoa upendo. Nashukuru nilipofika pale watu walipokea kwa ukubwa sana. Kesho yake habari ikawa ni ile tu. Shukuru wote. Nikapiga kwa ngwaru kidogo, nikaitizi, nikaona nitaja kuharibu show ya watu, ikabidi niondoke.